Cha kwanza alichokifanya Mungu kabla hajamuweka Adamu, sio mkewe, kabla Adamu hajawekwa, ambaye huyu Adamu ni kielelezo cha Mungu, kabla hajatengenezwa Adamu, cha kwanza ambacho Mungu alikifanya, alimtengenezea Adamu mazingira atakayoishi. Mnisikilize vijana ambao hamjaoa na wanaume mliooa, wewe una wajibu wa kutengeneza mazingira ya mkeo kuishi. Kama kweli unataka kuwa kielelezo. Unajua kuna ujinga tulionao, wanaume huwa wanataka kuwa wanaume kwenye maeneo fulani tu, lakini ikija maeneo mengine tunajisahau. Na eneo kubwa ambalo sasa hivi Mungu atusaidie, wanaume wengi tumesahau wajibu wa kusimamia familia. Nikiwa na maana hii, uwe na mshahara mdogo, uwe na mshahara mwingi, uwe na hela, uwe hauna, kiongozi msimamizi anayesimamia familia ni mwanaume.